Nataka bunge kama ili tupitishe anasa hizi hizi? No, hapana. Hizi pesa za walipa kodi zitalindwa zikafanye mambo ya msingi katika taifa letu.
Mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Esther Bulaya amewaomba wabunge wasikubali kupitisha bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo amesema haina maslahi kwa Tanzania. Bulaya amesema kuwa wizara hii imeongeza bajeti ambayo imesheheni matumizi ambayo pesa nyingi wanayoiomba ni kwa ajili ya kwenda kuzurura badala ya kuwalipa wananchi fidia ambayo ardhi yao imetwaliwa na wizara. Amesisitiza kuwa wao kama wabunge hawatakubali kupitisha pesa ambazo matumizi yake mengi yanawanufaisha watu badala ya kuwanufaisha wananchi ambao pia maeneo mengi na mazao yao yanaharibiwa na wanyamapori. Amesema wananchi wengi wananyanyaswa na kunyang'anywa ardhi yao ambayo hata malipo ya fidia hayaendani na thamani halisi ya ardhi. Wizara ya Maliasili na Utalii imeomba kupitishwa makadirio ya bajeti shilingi bilioni 348 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Ndipo akaibuka Mheshimiwa Esther Bulaya akasema hatuwezi kukubali kupitisha bajeti ya anasa.
Ni 5 iende kwenye miradi ya maendeleo, bilioni 14 OC, maombi ya hovyo ambayo bunge hili tusikubali kuyapitisha, maombi ya matumizi mabaya ya fedha za umma, maombi ya kifisadi, maombi ya anasa. Mnaleta maombi kama haya. Kuna taasisi chini ya wizara hii haina ofisi. Mnatuletea maombi kama haya ya kwenda kuzurura. Kuna taasisi chini ya wizara hii ina madeni. Mnatuletea maombi kama haya. Kwenye hotuba ya waziri ametenga bilioni 2 kwenda kulipa wananchi fidia walioathiriwa na tembo. Mnatuletea maombi kama haya. Tumetoka kwenye bajeti ya maji, mmepunguza pesa za wananchi kutopata maji. Mnatuletea maombi kama haya kwenda kwenye UC. Jana hapa bajeti ya ujenzi ilikuwa hatari, barabara zimeharibika huko, wananchi wanashindwa kupita.